Naitwa Ali Mlindoko, unaweza kuniita Alsinia kwa majina ya social media, na nipo hapa leo katika kipindi cha The Big Match ambacho kinaangazia masuala mazima ya michezo, na tutaanza hapa barani Afrika na baadaye tutaelekea katika bara la Ulaya ambapo kuna michezo kadhaa itaenda kupigwa weekend hii. Tutaanza na bara la Afrika ambapo kuna hatua ya pili ya robo fainali ya CAF Champions League na tutaenda kuangalia katika mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africa ambayo itapigwa siku ya Ijumaa pale Pretoria, Afrika Kusini, na baadaye tutaangalia mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba ambayo itapigwa pale Egypt, Cairo. Katika mechi hizo zote tutaangazia mimi na mchambuzi wangu Ezekiel Nema ambaye tutazungumza mengi, na baadaye tutaruka viunzi kuelekea katika bara la Ulaya na tutaangazia katika ligi ya England ambapo kuna michezo mikubwa miwili inayokutanisha nguli wawili, na baadaye tutaangalia mshindani mwingine ambaye ni Arsenal dhidi ya Brighton. Tutakuwa pia na mchambuzi wangu Ezekiel Nema ambaye atazungumza na wewe na kukujuza mengi kuhusu michezo na mambo ya kiufundi zaidi. Ungana na mimi. Kazi ngumu mpe Msukuma, na kazi ngumu ambayo imebakia kwa klabu ya Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns katika jiji la Pretoria pale South Africa, mechi ambayo itaenda kuamua nani atapita kuelekea katika hatua ya nusu fainali itakayofanyika katika jiji la Pretoria pale South Africa, ambapo Yanga wameshawasili katika mji huo tayari kwenda kuzoea hali ya hewa na kujiandaa zaidi dhidi ya mechi hiyo ya Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nipo na mchambuzi wangu Ezekiel Nema ambaye tutazungumza na tutadiscuss mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africa ambayo ilisha kwa sare ya bila bila pale uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ezekiel Nema, habari yako kaka?
Habari yangu nzuri.
Karibu tuendelee kuitazama na kuiangazia mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo inaenda kufanyika katika hatua ya pili. Katika head to head ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africa walishia wapi? Maana tumeona mechi ya mwisho ya wiki iliyopita pale Dar es Salaam, Mamelodi Sundowns na Young Africa walitoka sare ya bila kufungana. Wewe unaonaje mechi hii kutokana na historia ya timu hizi kukutana tangu kwa awali? Unaweza kutukumbusha vizuri katika historia na tukaendelea mbele hapa tulipoishia na tunapoendelea katika wiki hii ya mwisho ya kumalizia robo finali. Nani atakwenda katika hatua ya nusu finali?
Ukizungumzia historia ya timu hizi kukutana kwa mara kwanza zilikutana mwaka 2001, mechi ya kwanza ikichezekea hapo uwanja wa Uhuru ambao kwa kipindi hicho ndio ulikuwa ukitambulika kama uwanja wa Taifa. Ilikuwa ni uwanja wa Uhuru ambapo mechi ilisha kwa sare ya mabao 3-3, na walipoenda kule Afrika Kusini mechi ikaisha kwa ushindi ambao walipata Mamelodi wa bao 3-2. Lakini walipokutana hapa juzi ndio tumeona mechi imeisha kwa sare ya bila kufungana, na ndo sasa wanaenda kwa mechi ya mkondo wa pili hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika.
Ukiigawa mechi hii kwa asilimia, maana kwa mara ya kwanza katika historia ulivyotaja kuwa walitoka 3-3 katika uwanja huu wa Uhuru hapa Tanzania, na sasa hivi tumeona tena mechi hii ya awali Young Africa na Mamelodi Sundowns walitoka sare ya bila kufungana. Unaipa asilimia ngapi mechi hii sasa katika jiji la Pretoria? Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africa, nani ataenda kuibuka mshindi? Kwa maana mechi hii ya mwisho ndio itaenda kuamua nani atakuwa mshindi ambaye ataelekea katika hatua ya pili ya nusu finali.
Licha ya kuwa tunashuhudia sura mpya zaidi katika vikosi vyote viwili ukilinganisha na mechi zilizochezwa mwaka 2001, lakini tunaona kwamba uwiano wa matokeo ni kama vile vile, kwa sababu katika mechi ya Dar es Salaam ilisha kwa sare, lakini pia na hii walokutana tena kwa mara ya pili hapa Dar es Salaam imeisha kwa sare. Hivyo inaleta sura kwamba hizi timu zimekuwa zikitunishiana misuli kweli kweli pindi zinapokutana, na licha ya kwamba Mamelodi walikuwa wakipewa uzito mkubwa sana kwa mechi hii, ambao pia hata kwenye umiliki wa mpira wameonyesha, kwa sababu mwisho wa mechi ilikuwa ni Mamelodi alikuwa na umiliki wa asilimia 70 huku Yanga Africa akiwa na umiliki wa asilimia 30, kuonesha kwamba alikuwa akijilinda zaidi. Lakini pia hizo ni mbinu za mchezo, kwa hiyo zinaashiria kwamba mchezo unaofuata utakuwa mgumu, kwa sababu Yanga hajaruhusu goli kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini pia Mamelodi hajafunga goli kwenye uwanja wa ugenini. Hivyo tunatarajia mechi ngumu katika mechi ya marudiano kule Afrika Kusini.
Kwa hiyo tutegemee Mamelodi Sundowns wataenda kuzuia na kushambulia, wataenda kushambulia tu kwa maana watakuwa wanahitaji ushindi zaidi kuliko klabu ya Yanga.
Kama falsafa yao wenyewe inavyosema na mwalimu wao anavyosema, hana mpira wa kujilinda. Rulani Mokwena amekuwa akisema kwamba hana mpira wa kujilinda na ndio waliothibitisha pale Dar es Salaam kwa kuonesha umiliki mkubwa zaidi wa mpira. Lakini tunaenda kushuhudia mechi ambayo ni ya kitofauti zaidi kwa sababu Mamelodi anatafuta ushindi katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia Yanga anategemea matokeo mawili yanaweza akampitisha Yanga. Sare yoyote ya magoli inampitisha Yanga, lakini pia ushindi unaweza ukamvusha. Lakini Mamelodi yeye hana namna nyingine ya kuvuka zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi ngumu zaidi.
Tuangazie katika kikosi cha Yanga. Yanga walivyokuwa Dar es Salaam walikosa baadhi ya nyota wao, na tukaona Jonas Mkude akireplace nafasi ya Khalid Aucho.
Ndio.
Vipi pale sasa hivi tumeona kikosi kimeelekea South Africa na baadhi ya wachezaji wamejumuika katika kikosi ambao walikuwa majeruhi. Vipi kikosi cha Yanga kitaenda kuonyesha changamoto nyingine tofauti na ile ambayo ilionyeshwa pale Dar es Salaam?
Tutarajie itaenda kuonesha changamoto mpya kwa sababu mechi iliyopita walimkosa kiungo wao ambaye ni kiungo alihusika katika magoli, katika ufungaji wa magoli 4, akifunga matatu na akitoa pasi ya usaidizi moja kwenye klabu bingwa Pacome Zouzoua.
Pacome.
Lakini tunaona mechi hii amesafiri pamoja na timu, kwa hiyo tunategemea kwamba atakuwa ni sehemu ya kikosi katika mchezo unaofuata. Hivyo tunaweza tukaona mchezo wa tofauti ukilinganisha na tulioona pale Dar es Salaam.
Naam. Basi baada ya mengi tuliyopata kutoka kwa mchambuzi wetu Ezekiel Neema, sasa tuhamie katika mechi nyingine ambayo itapigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 5 usiku baada tu ya mechi ya Young Africa kumalizika, ambayo ni mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba Sport Club ambayo itafanyika pale nchini Misri katika jiji la Cairo. Ezeki, tuendelee kuangazia katika bara la Afrika ambapo kutakuwa na mechi kubwa mbili katika siku moja hapa hapa Afrika ambazo zinahusisha timu mbili ambazo zinatokea katika taifa hili la Tanzania. Vipi unaionaje mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba ambapo Simba ameonyeshwa kujeruhiwa na kudondosha alama 3 hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kufungwa goli 1 katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali? Vipi Simba wanaweza kwenda kupindua meza katika mchezo huu unaokuja?
Uwezekano wa kupindua meza upo, ila ni mdogo sana kulinganisha na matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata katika uwanja wa Al Ahly. Hajawahi kushinda hata mechi moja na amepata sare mechi moja. Hivyo inaonyesha kabisa mchezo huu unaenda kuwa mgumu kwake kwa sababu ameruhusu kufungwa nyumbani kwake, ambapo na kwa Al Ahly huo ni ushindi wake wa kwanza dhidi ya Simba kwenye ardhi ya nyumbani kwa Simba. Ndio umekuwa ushindi wake wa kwanza. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi ngumu kwa sababu Simba hajawahi kushinda katika uwanja wa Al Ahly.
Kama ukipewa 100% uigawe mechi hii katika 100%, Simba unawapa asilimia ngapi na Al Ahly unawapa asilimia ngapi katika kuondoka na ushindi katika mechi hii?
Katika kuondoka na ushindi kwa mechi hii Simba nawapa 40% huku Al Ahly nikiwapa 60.